Vijana wametakiwa kufanya mazoezi kwa bidii na kujitokeza kwa wingi juu ya kupata elimu na uelewa wa afya ya uzazi pamoja na kulinda amani ya nchi hasa katika kipindi hichi cha uchaguzi, kwani vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Hayo yameelezwa na Katibu Mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar, Ali Haji Hassan, wakati wa bonanza la mafunzo ya mazoezi lililoandaliwa na Baraza la Vijana na Taasisi ya MIMA katika kuelekea kilele cha siku ya vijana kimataifa lililofanyika katika ofisi za mkuu wa wilaya mjini.
Lengo ni kuleta uelewa kwa jamii kuhusiana na afya ya uzazi, lakini swala zima la utunzaji wa amani. Tunafahamu kwamba bado kuna changamoto kubwa kwa vijana wetu kuhusiana na swala la afya ya uzazi, kufahamu masuala ya afya ya uzazi, namna gani sasa waweze kuwa na elimu na uelewa ili kuepukana na zile changamoto zinazotokana na afya ya uzazi. Tunashuhudia vifo vinakuwa vinatokezea katika kipindi kama hiki ambapo kinatokezea, lakini kubwa sasa tunataka hivi vifo ambavyo vinatokana na afya ya uzazi kwa kutokana na kutopata ule uelewa, basi vijana wetu tueleweshe ili kuepukana na yale madhara. Lakini tunaendelea katika uchaguzi mkuu wa 2025. Vijana ndio muhimu, ndio msingi wa swala la amani na utulivu. Kwa hiyo tunataka tuhamasishe vijana wawe sehemu ya kulinda amani na utulivu wa nchi yetu, na wao wasiwe sehemu ya kutumika katika kuvunja amani na usalama ambao uliokuwepo. Kwa hiyo ujumbe wa mwaka huu wa kilele cha siku ya vijana hapa kwetu tunasema ni wakati wangu sasa kama kijana kuchagua na kuchaguliwa kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo dhana hii inakuja moja kwa moja katika kufikia maendeleo endelevu, lazima kuwe na ustawi mzuri wa vijana, wawe na ustawi mzuri tangu mwanzo, tangu pale ambapo afya inavyoimarika, afya ya uzazi, mpaka mtoto au kijana anazaliwa na anakuwa sehemu ya maendeleo. Kwa hiyo sisi tunaamini kama Baraza la Vijana na wadau wengine ambao tumeshirikiana, afya ya uzazi, elimu ya afya ya uzazi kwa vijana wetu ni sehemu moja muhimu sana. Na hili jambo sio Baraza la Vijana, sio MIMA, sio ZAYSO peke yao. Kila mdau anastahiki kushiriki kwa pamoja katika kukabiliana na swala zima la kutoa uelewa kuhusiana na afya ya uzazi.
Kwa upande wake, mwalimu wa taasisi ya MIMA, Riziki Abubakar Islahi, amesema lengo la mazoezi hayo ni kuwalinda vijana pamoja na kuwaweka sawa kiafya na kiakili pamoja na kimwili ili kujenga amani ya nchi.
Hapa tunachokifanya, tunatoa elimu kwa njia ya michezo, yaani watu wanacheza alafu wanajifunza ndani yake, ndio tunachokifanya hapa. Na hapa tunachokifanya kwa vijana zaidi, kwa sababu tuna hichi kipindi ambacho tunaenda nacho cha uchaguzi. Kwa hiyo vitu tunavyojifunza hapa, ma games tunazocheza hapa ni games za kulinda amani, games za mambo ya afya yao, afya ya uzazi pamoja na hedhi salama. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa, ndio vitu ambavyo tunafanya hapa kwa leo, na dhumuni kuu ni kuwatengeneza vijana kwenye kila sekta, sekta ya afya, sekta ya afya ya mwili, afya ya akili, maana tunasema physical and mental. Kwa hiyo tunawapa haya mafunzo kwa kuweza kuwasaidia na kuweza kutengeneza jamii bora ambayo tunahitaji, vijana taifa la leo. Kwa tunawajenga kwa kila sekta, kwa kila nyanja, ili waweze kuelewa umuhimu wa kutunza amani, umuhimu wa kujitunza miili yao. Maanake ukiwa na afya bora, basi kila kitu chako unachokifanya vile vile kinakwenda kwa ubora wake, na tunahitaji hilo taifa bora. Sasa vijana ni nguvu kazi ya sasa. Kwa hiyo vijana lazima wawe na afya bora, na wananchi wenye afya bora ndio wanajenga nchi yao.
Nao baadhi ya washiriki walioshiriki mazoezi hayo wamezishukuru taasisi hizo na wamefurahi kupata elimu ya afya ya uzazi na kama wanavyoeleza.
Nimepata mafunzo hapa ya umahiri katika mazoezi na vile vile nimepata elimu ya afya ya uzazi na vile vile tumejifunza namna ya kudumisha amani hususa katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Kwa hiyo kiupande fulani nimefarijika sana katika harakati hizi za shamra shamra za kufikia kilele cha siku ya vijana, na kilele hichi kinategemewa kufanyika Pemba. Kwa hiyo sisi taasisi ya ZAYSO tumeshiriki kikamilifu na tumepata elimu kikamilifu, Na naamini vijana ni taifa la kesho, na tutadumisha amani, tutaimarisha afya ya kizazi, na vile vile tutajitahidi tufanye mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya.
Upande wangu kuhusiana na mafunzo nimeweza kuelimika na vitu vingi. Ya kwanza, kama sisi vijana tunatakiwa tutunze amani, kwa sababu tunaamini ya kwamba amani sio ya mtu binafsi tu, ya sisi sote vijana, na hili ndio jukumu letu. Sisi tukiwajibika katika kutunza amani tutasaidia na kupelekea taifa kuweza kusonga mbele. Lakini pia tunatakiwa vijana tuweze kujiamini. Vipi tunaweza kujiamini vijana? Vijana tuweze kukimbilia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali, na sisi ndo tutasababisha taifa kuweza kusonga mbele.
Kutoka katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja, mimi ni Hassan Saidi wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.